Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kikubwa zaidi nachoweza kusema mi kama Shamsa, kwanza nakupongeza kuingia pia katika industry ya movie.
Okay.
Industry ya movie tuna changamoto kubwa sana ya kuizindua irudi vile ilivyokuwa, na hii pia na imani italeta changamoto katika industry ya movie, kwa sababu ili movie ikue tunahitaji watu wapya tofauti kila siku, kwa sababu wasanii wakiwa wengi wapya wenye uwezo mkubwa, hata hawa ambao waliotangulia, sisi tuliotangulia hatutojibweteka, tutakuwa tuna ushindani na hao ambao wanafanyaje wanakuja.
Okay.
Lakini kila siku akiwepo Shamsa, akiwepo Jackie, akiwepo Anti, na kwa sanaa ifanyaje haikui, kwa sababu tunakuwa tumejibweteka, hatuna changamoto yoyote, hatuna ushindani. Lakini wasanii wapya wakija wenye uwezo wao, wenye discipline, kikweli itasaidia sana sanaa kukua kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo pia nakupongeza sana, lakini pia mi kama judge today kikweli nitakuwa makini sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tupate watu wazuri, watu wenye adabu, kwa sababu watu angalii tu uigizaji.
Thank you very much.
Ukisimama hapo kama jaji na kujua huyu ana discipline na hana discipline, ukiongea tu nakufahamu. Kwa hiyo tutaangalia pia na discipline, kwa sababu naamini bila discipline huwezi kuendelea kufanikiwa kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo tutaangalia discipline, tutaangalia uigizaji wako, uongeaji wako, ni kila kitu tutaangalia.
Oh,
Kwa hiyo na hakika tutapata watu ambao wenye vipaji maana, vipaji vikubwa, sio vya kubabatisha vile ambavyo wanasema kesho na kesho kutwa nakwambia mimi niko kwenye sanaa kwa ajili ya kuuza sura tu, sitegemei sanaa, hatutaki. Tunataka watu ambao wataiheshimu sanaa, kuipigania sanaa kama anavyofanya hapa dadangu. Kwa hiyo tutaangalia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo wawe makini wanapokuja hapo, wajue kwamba sisi tunaangalia vitu vingi sana, na tunaangalia vitu vingi ili movie yetu hii ambayo itaenda kufanyika iwe nzuri na iwe gumzo, ilete mapinduzi.
yes.
Kwa jinsi alivyonihadithia da story, I mean dada yangu hapa, dada Lilian story, na jinsi script nilivyoipitia, kiukweli ni story ni nzuri sana.
Lilian. Yes.
Lakini story nzuri bila uchezaji wa watu it's nothing.
Inaharibika. Yes.
So story ni nzuri tayari tunayo imepikwa, kwa hiyo tunahitaji watu wenye vipaji vyao. Kwa mimi niko hapa leo kuwakilisha Shamsa Ford kama judge kwa uwezo ambao amenipa Mwenyezi Mungu, kwa kipaji ambacho amenipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana tutapata watu wazuri wenye hekima zao, wenye discipline zao, wenye vipaji vyao. Nachoweza kusema ni kitu kimoja, haina haja ya kuficha ficha. Sanaa ilivyokuwa mara kwanza na sasa hivi ni tofauti. Sisi mama zetu hapa walituwekea mazingira mazuri sana ya kupata ajira katika sanaa. Kuteba nisingekuwa uigizaji, sijui Shamsa ningekuwa wapi, na kutegemea tumetokea katika familia za kimaskini. Lakini sisi wenyewe vijana ndo tumefanyaje tukaipotesha. Na maanisha kwamba tulipoingia kwenye sanaa tulikuwa na discipline, ndio maana nilikuwa nazungumzia discipline. Tulilizika, tukaona kwamba tumefika, kwa sababu tuliona hakuna mtu mwingine sababu akaja akatokea wakatuzidi sisi. Kwa hiyo kila mtu akaja mimi ni Shamsa, mimi ni Antezeke, mimi ni Jacopa. Si kama unanielewa. Kwa hiyo inakuwa hakuna ushindani. Kwa hiyo ndio maana nikasemaje kupitia dadangu kuleta wasanii wapya, movie nzuri italeta changamoto na movie kukua zaidi. Kwa mara kwanza iliyumba kidogo kutokana na watu sisi wenyewe kuzubaa sana, kidogo ikashuka tofauti na zamani ilivyokuwa. Kwa kupitia dadangu sana itarudi pale inavyotakiwa kuwa. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.